Una swali kwa ajili ya
Malimbuko. Kwa mfano labda nimelima shamba alafu nimepanda na mazao tayari yamekomaa na nimejifunza kwamba malimbuko inatakiwa nitoe kabla sijala mimi, natakiwa nitoe madhabahuni pa Mungu. Sasa mimi nimelima ili kwamba yakikomaa kabla sijala nitoe madhabahuni pa Mungu, lakini labda akatokea mwizi akaiba. Mimi kabla sijala nimejitunza kwamba mpaka nitoe, alafu ameiba. Je, itakuwa ni halali kutoa yale malimbuko au basi itakuwa imeishia hivyo kwa sababu yameibiwa? Yaani mtu ametangulia mwingine kula. Alafu unakuta tu wamekwanyua. Yaani wewe hujawahi kula alafu unakuta umeenda shambani.
Yeye amekwanyua, bado huyo ni mwizi tu, ila unatakiwa utoe tu. Amen. Asante. Na Yeremia 5:23 mpaka 25. Kuna vitu ambavyo vinatokea mtu asipotoa. Labda nianze 22 hapa. Anasema, je, hamniogopi mimi? Asema Bwana, hamtatetemeka mbele za uso wangu? Mimi niliyeweka mchanga kuwa mpaka wa bahari kwa amri ya daima, isiweze kuupita. Mawimbi yake yajapoumuka umuka, hayawezi kushinda nguvu, yajapovuma sana hayawezi kuupita. Lakini watu hawa wana moyo wa kuasi na ukaidi, wameasi, wamekwenda zao, wala hawasemi mioyoni mwao, basi na tumche Bwana Mungu wetu aletaye mvua, mvua ya mwaka na mvua ya vuli kwa wakati wake, na kutuwekea juma za mavuno zilizoamliwa. Maovu yenu yameyageuza haya, na dhambi zenu zimewazuilia mema msiyapate. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Yeremia kwamba ni neno la Bwana ambalo liliachiliwa kwa Yeremia kwamba hamniogopi mimi, yaani hamniogopi ambaye nimefanya bahari haivuki mpaka wake, hata mawimbi yakipiga baharini, lakini hayawezi kuwa na nguvu. Hata upepo ukivuma sana haiwezi ikapita bahari. Bahari inakuwa sehemu ya bahari. Hamniogopi mimi, anauliza, ninayeweza kuleta mvua kwa wakati na akaacha wakati wa mavuno na mkapata kuvuna vizuri, hamniogopi? Ni swali. Kanisa la Mungu, hatuogopi. Kuna watu wamepata shida ya udhaifu wa afya zao, lakini wewe umekuwa mzima, hauogopi vile Mungu amekupa afya. Kuna nchi hazina chakula, hakuna mvua, lakini nchi yako ina chakula, hauogopi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawana kitu chochote, wewe unacho. Kuna mwingine anasema nimtolee nini Mungu? Unacho kitu cha kutoa. Mtu ambaye anafikiri hana, ni swala la umaskini tu. Asubuhi nilikuwa naongea nao kwamba kuna mtu mwingine ana akili, yani umaskini wake uko kwenye nini? Akili, sio kwamba hana vitu. Mtu yule ambaye umaskini uko kwenye kichwa, hata angepewa mamilioni ya pesa bado atatembea kwa mguu, bado atakula vitu vya hovyo, bado atavaa hovyo, kwa sababu umaskini uko kwa kichwa. Kuna watu wanakufa, hela ziko, amefukia. Kuna mmoja amekufa, alikufa njaa.
Yaani njaa imemuua, lakini hela kumbe alificha kwenye junia la mpunga. Mpunga akauweka juu kidogo, chini ameweka nini? Hela. Amekufa shida ya utapia mlo. Yaani njaa maana yake ni kwamba alikuwa anakula vibaya. Kwa hiyo yeye kila siku anasema nikitoa hapa, nikitoa mtaji. Nikitoa mtaji inakuwaje? Mimi sina hela. Yaani hela zake ni za, kuna watu wanasema hela za we, kila siku hela za mtaji. Mtu ana hela alafu anaishi tu kama hana hela. Utakufa. Kuna alafu bahati mbaya sasa wanasema ukutane na mke bahili na mme wana hela, wanakula maharage kila siku, gesi tupu tumbo. Yaani wote wana hela. Mwanaume akimpa hela mke wake anamkopesha, na mwanamke akimpa hela mume wake anamkopesha. We, zile hela zangu. Akili yao iko na umaskini na umaskini wa kutosha. Wanalaana tena, bora maskini ana amani kuliko mwingine umaskini ukikaa wapi? Ninasema kuna mtu anasema nitamtolea nini Mungu? Unacho kitu cha kumtolea. Hujaamua kumheshimu Mungu. Haumuogopi Mungu aliyekupa uzima. Haumuogopi Mungu aliyekupa kazi. Haumuogopi Mungu aliyekupa shamba. Haumuogopi Mungu aliyekupa mvua kwa majira na nyakati. Haumuogopi Mungu aliyekupa kajua kazuri kama hivi. Hata ukienda ukijiselfie unakuta unatoka vizuri. Haumuogopi huyo Mungu aliyekupa vyote hivyo.